Sema unaposema ruksa kwenda kukokotoa mawe kule porini, kokoto pale barabarani na sehemu zingine, nikakwambia afadhali ungefika ututetee kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na wewe mwenyewe, wale vijana wetu wawe na vibali. Ukasema hapana, yaani mimi nawatetei. Nikasema mheshimiwa, watakuwa wameburuzwa wale watu, wamepigwa, wameburuzwa, wamefanya nini? Ukasema nitakuwa nimewatetea. Madamu watu watanapo wako maraba, idara zote wamejibu. Tunaomba nao tuthibitishie mbele ya mkuu wa wilaya, kwa sababu kule Iezegwe kuliko na vijana wengi sana wachimba kokoto hawa na wavingirishaji wa mawe. Tuthibitishie hapa hapa ili kesho tuambie kwamba haina shida mbele ya mkuu wa wilaya, maana ndiye rais wa wilaya hii.
Nikushukuru na nikushangae kwamba mimi nayesema huniamini. Nilikukataza siku ile, nilisema usinipe udhaifu. Narudia tena kusema, nilisema usinipe udhaifu. Sisi tumesema vijana wakaponde kokoto. Wewe unasema leo hii unataka zungumuze kwa mheshimiwa DC ambaye ndio rais kwamba mimi nilisema wapige kokoto pale, huamini.
Mimi nijipambanue kidogo. Mazingira mimi ninayafahamu, kwanza kwa kusomea, lakini pia kwa kuyapenda. Nikipita hapa naenda Undali naona na Kalulu watu wanachemka. Nikipita hapa naenda Itale naona na Kalulu, hapa hapa Iezegwe watu wanachemka. Hata siku moja nikipita hapa Ileje Day kwenye ule mto na waona watu wanachimba mchanga wanaweka pembeni, wengine wanauza. Napenda mito, nyinyi mnanifahamu. Napenda miti, nyinyi mnanifahamu. Napenda mazingira kwa ujumla. Sijawahi kusema hata siku moja. Jamani, nilishawahi kusema hata siku moja wewe usijichimbe kokoto hapo? Nilishawahi. Niliwahi kusema miti. Uongo kweli? Mtu anayekata miti ni adui yangu, si ndio jamani? Huwa tunapanda, unakata mti kwa kibali. Sasa sembuse leo imekuja fursa, alafu ndio nianze, nimeinuka DC sasa na wakataza. Zamani nilikuwa siwakatazi, sasa hivi nimewakataza. Wenzetu wengine wana madini na wanaruhusiwa kuchimba madini migodi. Uongo kweli? Sisi madini gani tunayo kama sio haya mawe? Ila sasa usiende ndio kabisa unaenda kukata msitu kusudi. Pia tutakuja na marejesho baada ya zoezi hili likiisha, tumejenga, tumepata ofisa, tunaweza tukalikava tukafanya marejesho ya udongo kwenye maeneo ambayo tumefanya uharibifu. Ndio wanakuambia nimesomea mazingira mwenyewe. Mheshimiwa diwani pamoja na kuitisha kikao chake kakumbuka wazee wake hawa Mkula, kakumbuka wazee wetu hawa Mjata, kakumbuka wafanyabiashara nini. Mimi leo nikamsaidia, nimekupigia simu huko na huyu kijana napaswa kupongeza sana. Nimempigia simu, alikuwa Vwawa kwenye kazi, kaja kuwahi kikao hiki. Huyu mpigieni makofi. Nimempigia simu meneja wa TFS. Tuna kazi kubwa, hatutaki jiwe kulinunua kutoka Tunduma. Hivi sisi Ileje hatuna mawe? Mjapo. Hivi Ileje sisi hatuna kokoto? Hivi Ileje sisi hatuna mchanga? Kwa nini tusilete vitu vyote hivi hapa tukanunua? Hivi kweli kunakuwa na mtu atakosa kazi kweli? Mchanga tuko pale kwenye mto wetu uliobarikiwa kila kitu. Mchina akachukua mchanga pale, kafyatua tofali, kajengea nyumba mpaka tofali zimebaki.